Diamond Platnumz ameshikilia msimamo wake kutotaka ukaribu wowote na Tanasha Donna, kama tu vile ambavyo Tanasha pia ameendelea na msimamo wake. Hii mimi nimeiona ipo 50-50 hivi, though naona watu kama hawajaiona hivi, wamebezi sana kwa Diamond Platnumz kwenye peji hizi mbili. Kama umepita jana juzi hapa, wakati pia tarehe 7 tunafahamu kama Tanasha Donna ametimiza miaka 28, siku ambayo watu wengi pia tulikuwa tunategemea kutokana na tulivyoona kwamba Tanasha na Diamond Platnumz wameamaliza. Na unakumbuka pia mara ya mwisho bana Tanasha alidondoka Bongo pale kwa Mama Dangote Bi Sandra akiwa amemleta mjukuu wa mamake Diamond Platnumz, au vipi? Huyu ni Nasib JR. Lakini kubwa zaidi pia ukizingatia Tanasha ni moja kati ya wanawake ambao wamebahatika kuzaa na Diamond Platnumz, halafu akaleta yule mtoto ambaye ni copyright kabisa ya Dingi Msela, au vipi? Na watu wengi tulikuwa tunategemea pia kwamba maybe kwa sababu ya kile ambacho kilitokea baada ya Tanasha kudondoka Madale na kukutana na Mama Dangote, na unakumbuka zile posti na watu wakasema alhamdulillah kwa sababu kila kitu kimerudi kwenye mstari. Tofauti ni imekuja kuonekana kwenye siku ya kuzaliwa Tanasha Donna pamoja na Mama Dangote, siku ambayo watu wengi walitegemea kuona licha ya Tanasha maybe kuzungumza chochote, kwa sababu tuliona mpaka kaka mtu Romy Jones alikwenda kuandika pale kwenye peji ya Tanasha Donna akimtakia kila laheri kwa siku yake ya kuzaliwa. So vipi kuhusiana na mzazi mwenzake ambaye ni Diamond Platnumz na ambaye pia anafahamu ama anaelewa kwamba Tanasha leo kazaliwa, na kwa bahati nzuri zaidi ni kwamba Tanasha ameshare siku ya kuzaliwa yeye na Mama Dangote. Sijui kama unaelewa, yaani siku ambayo Tanasha amezaliwa ndio siku ambayo pia amezaliwa mama yake na Diamond Platnumz. Kwa hivyo hii ni siku ambayo huwa mara nyingi inakuwa kubwa sana kwenye midomo ya watu, na ni siku kubwa kwa sababu hakuna bahati nzuri pia kama kuzaliwa siku moja na mkwe wako bana. Just imagine. So hii pia ilipelekea watu kuamini hawa jamaa hawataweza kuachana. Kwenye peji ya Diamond Platnumz kulikuwa na shauri nyingi sana, wengi wakimshauri pia Bwana Simba kwenda pale kwa Tanasha kidogo kumtakia hata kila la heri, ukizingatia na picha ambazo T Donna mwenyewe alikuwa ameziposti kwenye Instagram account yake. Nafikiri hivyo tu watu walikuwa wanategemea hivyo. Sasa bana, licha ya familia ya Diamond Platnumz kumtakia kila la heri Tanasha Donna, na kama nilivyokujuza pia jumbe zilikuwa nyingi, wengi tulikuwa tunategemea pia kuona Diamond Platnumz anakwenda kuandika chochote pale. Imagine Romy Jones, bwana Romeo ameandika chochote kuhusiana na siku muhimu kabisa ya T Donna kuzaliwa. Ukirudi kwa Diamond Platnumz, aliandika ujumbe mzito kidogo kwa ajili ya mama yake mzazi, Mama Dangote, kule wametoka, yale wamepitia na vitu vingine vingi sana. Na watu wengi wakasema basi tutaona angalau hata kwa T Donna pale ameandika chochote. Nukuu kile ambacho nimekizungumza mwanzo, hii ni kwa mujibu wa amani ambayo tuliiona juzi hapa baada ya Tanasha kudondoka Bongo, ambapo kama unakumbuka yalizungumzwa mengi sana kwamba hawa jamaa huenda wamerudiana, Zuchu ataficha wapi sura yake na vitu kama hivyo hapo, lakini baadaye Tanasha Donna alirudi zake nchini Kenya. Ukiachana na Zari the Boss Lady, Tanasha Donna pia anakuwa mwanamke mwingine ambaye amezaa na Diamond Platnumz kuwahi pia kufika nyumbani kwa Mama Dangote kwa ajili ya kuwaleta wajukuu. Tanasha bana alimleta pia Nasibu pale na kila kitu tukaona kinaenda sawa na mambo yalikuwa safi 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 kabisa. Basi Diamond Platnumz bana ni kama ameamua kusimamia msimamo wake kwa sababu moja pia nimegundua picha ambazo Tanasha alizishare kwa ajili ya siku yake muhimu ya kuzaliwa, watu wengi walikuwa wanaamini tu kwamba hapa bwana mzee baba kuchomoa ni kazi kazi kweli kweli, kwa sababu mtoto bana ukimtazama unaona da we Tanasha. Enda nilizungumza pia kwamba Tanasha wa zamani yule ambaye alizaa na Diamond Platnumz na Tanasha huyu wa leo aliyeposti picha zake kwenye Instagram hizi za siku yake ya kuzaliwa ni wanawake wawili tofauti tofauti kabisa. Yaani kama ukimtazama halafu wewe ni mtoto fulani wa kike ambaye wa kiume ambaye umekamilika, lazima ukubaliane na mimi kile ambacho mimi nakizungumza au vipi. Kuna picha pia ambazo alizishare pale zikionyesha mwili wake kwa sehemu ya nyuma hivi, sijui kama unanielewa, sehemu ambayo wengi wanaamini kuna surgery imehusika pale. Da, zile picha ilikuwa sio kinyonge kabisa. So Platnumz bana ameonyesha ukomavu Kwamba Mr. Teleki bana, na ni moja pia kati ya wana ambao wanagumiana na piskali mara nyingi sana. So sidhani kama hili lilikuwa linaweza kumtisha pia kama watu walivyokuwa wanategemea. Nimekujuza kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao wanakutana na wanawake wengi sana kwenye mishemishe zake tu mtaani na vitu vingine kama hivyo hapo. So hiyo ilikuwa ngumu kidogo kumtisha mwanawetu. So mwanawetu bana amekaza, ila wengi hatujapenda. Itakiwa aandike kitu chochote bana. Sema sio kesi, kwa sababu hata angeandika maneno mengi angeanzia hapo. Hii ni Hot Chamber, mimi ni Samba.